بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا الكريم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، tulifikia kuisoma haki ya sita miongoni mwa haki za watoto kwa wazazi, haki ya kule kufanya hima, ya kufanya umuhimu katika suala la kuwafundisha watoto, ni mamoja mtoto wa kiume au mtoto wa kike, yale ambayo yatamnufaisha yeye katika dini yake na dunia yake. Leo insha Allah tutaanza kuisoma nukta ya saba au haki ya saba miongoni mwa haki za watoto kwa wazazi. Sheikh akasema sabian, haki ya saba, tarbiyatul abnai wal banat ala makarimi al akhlaq والتحذير من مساوئ الأخلاق فهذا من العلم النافع. Sheikh anasema haki ya saba ya watoto ni kuwafundisha hao watoto, kuwapa malezi watoto, ni mamoja wa kiume au wa kike, malezi juu ya tabia njema, ala makarimil akhlaq, kuwalea watoto juu ya tabia njema, watahdhiru min masawi akhlaq, na kuwatahadharisha hao watoto kutokana na tabia mbaya, tabia chafu. Fahadha min alilmi an-nafi'. Sheikh anasema hili nalo ni katika ilmu yenye manufaa. Yani wewe ukawafundisha watoto wako, ukawalea watoto wako malezi ya tabia njema, ukawafundisha tabia njema watoto wako, na ukawatahadharisha wanao kutokana na tabia chafu ambazo watu wanaenda nazo. Sheikh anasema hili ni katika ilmu yenye manufaa kwa watoto. Ndugu zanguni katika imani, ifahamike kuwa at-tarbiya amalun shaqun, kulea ni jambo gumu sana, ifahamike hivi. Hii nukta ya saba ni muhimu sana, pamoja na kwamba nukta zote ni muhimu, tumepita huko, lakini hii nukta ya malezi hii nukta nyinyi au sisi ni mashahidi kwamba wengi tumefeli hapa. Wengi sisi wazazi tumefeli katika upande wa malezi, hasa hasa malezi ya kiimani, sio malezi ya kiwiliwili. Sisi wengi wazazi tuna uwezo wa kulea vijana wetu, kuwalea watoto wetu katika malezi ya upande wa kiwiliwili. Yaani suala la kuchukua mkate ukampa mwanao waliweza wewe. Suala la kumtafutia biriani vile violoso ukampa mwanao, wewe una uwezo, na wengi wanaweza hivi. Lakini je, suala la malezi katika upande wa imani tuko vizuri? Na ndiyo maana nikasema suala la kulea ni amali ngumu sana, ni jambo gumu sana. Yatakikana kila mzazi afikirie jambo hili, vipi atawalea wanaye. Bali sisi tuna muongozo kwa kumwangalia Mtume alayhi salatu wassalam na yale mafunzo yake tosha kabisa katika suala kulea watoto, jamii ya Kiislamu. Kadhalika ule uhalisia uliopo kwamba jamii leo tuwazungumza hivi, jamii imeharibika na kila mtu ni shahidi wa hili. Kama sio mwanao basi mwana wa fulani. Jamii imefikia hapo. Kwa hivyo inaweza ikawa ni chachu itakusaidia wewe, kwa sababu ukiangalia jamii ukaona kwamba hii jamii hivi ilivyoharibika, mwanangu asiwe hivi, inaweza ikakusaidia wewe ukamlea mwanao. Sasa sisi tunasema hivi, sisi tumefeli wengi wetu katika upande wa malezi ya kiimani, na ni jambo gumu sana kwa wengi wetu. Wewe mwenyewe ni shahidi wa nafsi yako, jiangalie wewe mwenyewe na ile familia yako pale nyumbani na watoto wako. Wewe watosha kuwa shahidi wa nafsi yako, si mpaka uambiwe kwamba wewe mzee umefeli katika malezi ya wanao. Wewe jikague, si mtu una uwezo wa kufikiri bwana. Wewe jikague, jitizame, jiangalie, je, wanao wawalea katika malezi ya upande wa imani Au wewe malezi yako ni upande wa kiwiliwili, kuwa kila siku una uwezo wa kumshibisha mwanao vyakula vinono, ndio upande huu basi uko. Hili lina hasara, kwa sababu wewe ukifa, wewe baba ukifa kwa malezi haya kwamba ulikuwa unamlea mwanao katika upande wa kiwiliwili tu, wamtafutia dongo pale, sijui pilau, sijui mchele, mkate, mambo yaenda, yani wamlea mwanao katika kumnenepesha kiwiliwili tu, lakini katika imani sifuri. Alhamdulillah, mtoto akanawiri, akafumuka, akanenepa mwanao, lakini kweli malezi haya upande huu peke yake ndio malengo, kiasi kwamba hata wewe ukifariki mzazi, wewe baba ukifariki, akija baba mwingine akamuoa mama yake, yule baba mwingine akawa ana uwezo wa kuhudumia hiyo mikate yenye blue band kabisa, au sio? Yani ile mikate au keki au mfano wake, basi mwana akaona kwamba huyu baba ndo alikuwa analeta vizuri zaidi kuliko yule baba mzazi, anaweza akakusahau wewe akamfadhilisha huyu ambaye si baba mzazi. Inawezekana hivyo, kwa sababu Yesu umemlea hivyo, kupenda violoso, kunenepesha mwili. Kwa hivyo kuna wasiwasi huu, na mara nyingine asikukumbuke kwenye dua, hali ya kuwa sisi tusoma katika mambo yenye manufaa, mambo ambayo yanaweza kumnufaisha mzazi baada ya kufa kwake, ni alwaladu salih, mtoto mwema, yad'u lahu, ambaye atamuombea mzazi wake. Sasa wewe hujamfunza na kumlea mwanao katika malezi ya upande wa imani, ulikuwa unamlea katika upande wa kiwiliwili. Upande wa kiwiliwili alhamdulillah, twaweza sisi, twaweza. Sasa tumekita upande huu tukasahau upande huu. Lakini je, ndiyo malengo? Ndiyo malengo kulea katika upande wa kiwiliwili tu peke yake ndiyo malengo? Au kumlea mtoto katika upande wa akili peke yake ndiyo malengo? Mtoto akawa ndio nambari 1 darasani katika mashule huko, nambari 1, yani kichwa kinachaji kisawasawa mwanao, yani umemlea katika upande wa akili yake yuko vizuri. Tena akili hii ni akili katika mambo yake ya dunia tu, lakini katika upande wa akhira yake mwanao hana kitu. Yani umemlea katika upande wa elimu hizi za mazingira, na ana akili ya kutosha. Na hivi ndivyo tunavyolea watoto wetu, na ushahidi tunao. Inatosha kwamba sisi wazazi tuwalea watoto katika upande huu, imma malezi ya kiwiliwili, malezi upande wa akili, si upande wa imani, kwa sababu watoto wetu wasomesha sisi, na wengine twazungumza kwa lugha pana, twathubutu kuzungumza hivi. Wengine Waislamu wengine hivi leo wako na nyadhifa za juu kabisa katika hii serikali, na nyinyi mwafahamu. Yani kama akili anayo ndiyo imempelekea, ndiyo sababu ya kufika hapo alipo huyo kijana wako. Ana akili, bali ameshika ile nyadhifa, zile nyadhifa za juu hapa duniani. Aambiwe Yesu nani wa nani, nani wa nani, na amesoma, ana kipara cha kutosha, au sio? Wenyewe wanasema amesoma mpaka madarasa yamembomokea, kinaya ya kuwa amesoma sana mwanao, lakini anamjua Mola wake. Tujalie sasa, amesoma mpaka hapo alipofikia na amepewa nyadhifa ya hali ya juu, lakini Mola wake amjui. Inasaidia nini? Ninyi wazazi, huyu mtoto anakusaidia nini? Au na vile vile anataka kulee wewe katika upande wa kiwiliwili, kwa maana umekusudia, na ndio fikira za wazazi wengi hivi. Wallahi nakwambieni, kwa bwana, wacha nimsomeshe mwanangu na mimi nikizeeka pia atakuja kunisaidia. Si ndio fikra hizo? Sasa kusaidia huku sio upande wa dini. Yaani kwa maana mzee akizeeka akawa hana nguvu, basi mtoto atakuwa anatoa ile nguvu kumsaidia baba yake. Yaani kama vile ambavyo wewe umemlea katika upande wa kiwiliwili, na yeye pia kulea katika upande wa, ndio hivyo. Leo Waislamu wangapi wamesoma dunia yao na nyadhifa ndio hizo za juu, wanamjua Mola wao, wanajali cha ibada. Kwa hivyo haya malezi tusema, huu mlango huu, hii mambo ya kulea watoto, malezi ni kitu muhimu sana, lakini pia ni jambo gumu sana katika upande huu, kwa sababu sisi wa leo kama nilivyosema tumetanguliza kulea kiwiliwili zaidi, malezi upande wa kiwiliwili, tukasahau upande wa imani, na huu ndio upande bora, kwa sababu mtoto ukimlea katika upande wa imani anaweza Akakosa hiyo dunia na vilivyomo, lakini hatetereki bwana, atabakia hapo, atajikurubisha kwa Mola wake, kwa sababu imani yake inamtuma hivyo, na wala haoni kwamba amekosa kitu. Sasa hao mnaowalea katika upande wa viwiliwili na kujua dunia yao, wanatetereka kweli kweli. Mambo yakienda kombo hivi, mara kwa waganga, kwa wapiga ramli, kwa washirikina. Sitoshuhudia haya. Ukutana na watu bwana huko barabarani, ni trafiki wa watu huyu, akikusimamisha hivi, akikuona shehe hivi, kwamba shehe, tuombeeni bwana, huku kwetu kuna fitina kweli, huku tunafitiana huku, tuombeeni bwana. Sasa huyu afadhali. Kuna wengine sio swala tuombeeni, aenda kabisa kwa waganga na ni Muislamu, kwa washirikina. Ndivyo mlivyolea watoto wenu. Sasa huyu atafanikisha kamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, hana Uislamu, ametoka katika Uislamu, hata kama anaitwa jina zuri Khadija, sijui Muhammad, Suleimani na mfano wake, lakini maadamu kamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ametoka katika Uislamu. Hivi ndivyo tulivyolea watoto wetu, na ndio malezi tunaendelea nayo. Hatujatanabahi bado, hatujazinduka, ndio malezi tunaendelea nayo. Wewe ni shahidi, wanao wangapi? Una watoto wangapi umewapeleka upande huo? Na ni watoto wangapi katika wanao umewapeleka upande wa imani? Wangapi? Wewe ni shahidi hapo ulipo. Wangapi? Wewe una watoto watatu, watano? Basi hata mmoja sema huyu mimi namtoa wakfu kwenye dini, huyu ni dini huyu, wengine utwende. Basi hata mmoja, watano wote ukikagua mzee, utakuta wote wameelekea upande huo. Sasa wewe ukifa. Kwa hivyo kwa hakika mlango huu sijui utasoma siku ngapi, haki hii sijui utaisoma siku ngapi, lakini kuna haja ya kuifupisha, ina mambo mengi sana. Kwa hivyo Sheikh anasema sabian, nambari 7, haki ya 7, tarbiyatul abnai wal banat, ni kuwalea watoto wa kiume na watoto wa kike ala makarimil akhlaq, katika tabia njema, watahdhiru min masawi al akhlaq, na kuwatahadharisha watoto kutokana na tabia chafu. Fahadha min alilmi an-nafi', na hili nalo pia ni katika ilmu yenye manufaa. Sheikh akasema lianna al-akhlaqa laha manzilatun rafi'a fi ash-shar'i al-mutahhara, kwa sababu tabia njema ina hiyo tabia njema nafasi ya juu kabisa katika sheria hii iliyo tohara, ya sheria ya Kiislamu. Suala la tabia njema lina nafasi ya hali ya juu sana katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah jalla wa ala hakiyan lana qawla Luqman libnihi, anasema Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa anatusimulia sisi kauli ya Luqman wakati Luqman akimwambia na kumpa mauidha mwanaye, ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Anamwambia mwanaye, ewe mwanangu, tena kwa lugha ya upole, talatuf, ewe mwanangu, simamisha swala, amrisha mema na kataza maovu, wasbir ala ma asabak, na subiri juu ya yale yatakayokupata wewe katika njia hiyo ya kuamrisha mema na kukataza maovu, sababu ni njia ngumu na yenyewe pia. Na usubiri juu ya yale yatakayokusibu. Inna dhalika min azmi al-umur, hakika hayo ni miongoni mwa mambo ya pasa kuazimiwa kabisa. Simamisha swala, amrisha mema, kataza maovu na usubiri juu ya hayo. Kisha akamwambia mwanawe, wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha, wala usiwatizame watu kwa upande mmoja wa shavu lako. Khaddaka linnas, yani hii ni dharau na ni kibri sana, hii tabia chafu kabisa. Yani mtu wewe akutizama hivi, yani akutizamia kwa upande hivi. Kuna watu wana ujeuri huu, wako hata katika safu, wazungumza naye kawaida yeye. Uzuri wa mazungumzo ni watu kuangaliana, wewe wamzungumzisha, mwangaliane, mzungumziane. Lakini mtu akuzungumzisha yeye amekupa shavu. Hizi ni katika tabia chafu, wala Uislamu hauridhii. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akapenda, akataka usia huu wa Luqman akauweka katika Qur'ani kwa ajili ya kuelimisha watu. Wala tusair khaddaka linnas, wala Usiwatizame watu kwa upande wa uso wako, yani upande hivi au upande wa paji lako la uso au upande wa uso, yani mfano kama hivi tuzungumza nao hivi, yani mtu akutizamia kwa upande. Yesu mfahamu mnavyotizamiana kwa ujeuri kabisa. Wala tamshi fil ardi maraha, wala usitembee katika ardhi kwa maringo, wala usitembee katika ardhi hii kwa maringo. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hapendi kila yule mwenye majivuno, mwenye kujifaharisha. Allah hampendi. Na hili la kutembea kwa maringo, kuna watu masalafi kabisa, akitembea mpaka utashangaa, mpaka huyu hizi aya zioni, salafi kabisa, anatembea dunda kweli kweli, alafu mwenyewe ndio utembeaji wake. Kwa nini usitembee vizuri katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Mtu atembea hivi, bega moja kanyanyua juu, lingine kaweka chini. Nini wewe utakufa tu. Alafu kitembea hivyo ndo nini? Yaani ujeuri au ndio hayo maringo? Sasa kama maringo tukatazwa sisi. Kuna watu wanatembea hivi. Wewe tembea vizuri bwana. Wewe hatukijipandisha huwezi kufikia urefu wa milima wewe. Utafikia wapi? Kuna mwingine atembea hivi. Wewe humchi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa haya sisi, hizi ni adabu tunafundishwa sisi na ni tabia njema. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kutaja kauli ya Luqman akimwambia mwanaye, amwambia waqsid fi mashyik waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir, na tembea kati kwa kati, yani sawa sawa, utembeaji wako uwe wakati kwa kati, utembee sawa sawa, sio unamili upande na upande mwingine. Haya ndo hayo maringo tunatazwa sisi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasimulia akasema kauli ya Luqmani, waghdud min sautik, na khafifisha ile sauti yako wakati wazungumza na watu. Inna ankara al-aswat la sautu al-hamir, hakika sauti mbaya kabisa ni sauti ya punda, sio piga kelele tu. Na hii sio tabia njema, na watu wajifunze. Yani katika mazungumzo ya kawaida unkuta mtu apayuka, anyanyua sauti, yani ukiwa kule wamsikia. Kuna watu wako hivi. Kwa nini usihafifishe sauti yako katika mazungumzo? Na ndio adabu. Kuna watu wakibishana humu, wewe uko mtaa wa pili kule wasikia jamaa anavyonyanyua sauti na amekolea kisawasawa. Sasa hizi ni akhlaki tunafundishwa katika Qur'an. Sheikh akasema fal ihsanu ila al-aulad, hivyo basi ihsani kwa watoto, tarbiyatuhum at-tarbiyata al-hasana an-nafi'a, ni kuwalea wale watoto hao watoto malezi bora yenye manufaa. Min khairi ilmin yataallamuhu alwalad, na hiyo ni katika ilmu bora ambayo mtoto anajifunza. Dhakaran kana au untha, ni mamoja mtoto wa kiume au ni mamoja mtoto wa kike. Suala la mtoto kufundishwa tabia njema yenye manufaa ni elimu bora sana, kwa sababu wewe usifikirie kwamba siku zote utaishi na mwanao. Usifikirie hivi, mwanao ataenda kuishi na watu. Bali Waswahili wana maneno magumu kule, magumu lakini ya sawa sawa sawa, asiyefunzwa na babie, au sio? Utakutana na walimwengu. Wewe usimlee mwanao kwa tabia za ajabu, kwa sababu hatoishi na wewe miaka yote milele. Kuna wewe kufa alafu atabakia mwanao. Sasa ikiwa umemfunza tabia za ajabu ajabu, si mtu wa kwenda na watu, kuelewana na watu, kuishi na watu, kutaamali na watu, hili litamletea shida baadaye. Lakini waonaje mwanao umemfunza tabia njema, anaweza akamiliana na huyu na yule kwa kadiri ya mustawa wao. Mtu mzima akamiliana naye kama mtu mzima, kijana mdogo mwenzie pia akamiliana naye kama kijana mdogo, yani akajua namna ya muamala baina ya watu, kitu ambacho leo hakuna. Leo kijana mdogo utakuta anamwambia maneno mtu mzima, na mara nyingine sawa sawa na baba yake mtu huyo anamwambia maneno, wewe pale ulipo waumia, watamani leo kama ile rungu iko karibu basi umpelekee. Wewe wamuuliza, wewe huyu sio sawa na baba yako au hana umri wa baba yako? Lakini hivi ndivyo tulivyolea watoto wetu, hivi ndivyo tumelea watoto. Zamani ilikuwa ni kitu ya kawaida, Mtoto wa jirani mwingine akaokota fimbo akamcharaza huku. Katika kulea ilikuwa kawaida. Mtoto amekosea adabu, mara nyingine akatiwa adabu na jirani tu, wala sio baba wala sio mama yake. Sasa jaribu leo hivi tunavyoenda hivi, jaribu leo wewe kutia fimbo mtoto wa mtu, utakoma. Na ndio maana leo watoto wana adabu. Na nyinyi mnakiri kwamba zamani kulikuwa na adabu, leo zinazidi kuporomoka malezi haya na adabu za watoto, kwa sababu si mara zote mtoto utaishi naye, itafikia mahala atakuwa peke yake. Kitakachomsaidia ni ile elimu ya malezi bora uliyompa yenye manufaa, hili litamsaidia kuishi na mtu yoyote. Sasa sisi kama wazazi tunatakiwa haya maneno ya mashekhe wanayozungumza haya tuyakamate. Qala Allah tabaraka wa taala, Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi ninyi mlioamini, okoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu moto, kutokana na moto. Waquduha an-nasu wal hijara, moto ambao kuni zake ni watu na mawe, ziokoeni. Sasa wanachuoni wanazungumza maneno, vipi tutaziokoa nafsi zetu na nafsi za watoto wetu au ahli zetu kutokana na moto. Hili litakuja darasa lijalo biidhnillahi alkarim, kwa sababu muda pia umeenda. Lakini suala la malezi yataka kila mzazi ajiulize, kila mzazi ajiulize, katika watoto wako hata mmoja uliompeleka katika upande wa imani, hata mmoja, hata mmoja. Alafu sasa upande huu atasimama nani sasa kama watoto wako wote umewapeleka huko, alafu huko unaenda kupoteza swala huko huko kwenye dini atasimama nani? Unamtegemea mtoto wa fulani ndio asimame, na huyo fulani na yeye pia akiwa kama wewe, peleka mtoto wake huko, mtoto naye atasimama. Kwa wazazi, nasaha zetu na nasaha za shekhe, watu waangalie. Ninyi ndio wazazi, ninyi ndio wenye kulea watoto na nyinyi ndio wenye watoto. Angalieni, fikirieni zaidi maneno haya ya mashekhe. Wallahu a'la wa a'lam. نكتفي بهذا القدر. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.